الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل في علا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق حتى يخيره من الحور العين ما يشاء. حديث رواه أبو داود والترمذي. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa na kunasihini bila kuisahau kuisaha nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Amma khutbatuna al-yawm sawfa natadhakaru bainana wa sawfa naduru ala ra'si al-mawdu'i allati taqul thalathatu a'malin la ya'lamu ajruha wa hisabuha illa Allah tabaraka wa taala. Ama hutuba yetu ya leo tutazungumzia juu ya matendo matatu ambayo hatambui ujira wake na malipo yake isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ala wa hiya as-sawm. Tambua ndugu Muislam, tendo la kwanza ambalo ni tendo la jambo la funga ni amali ya funga, lakini amali ya pili wa hiya as-sabr. Jambo la pili ama tendo la pili nako ni kunako kusubiri, ni jambo la kufanya subra. Lakini amali ya tatu ni jambo la afu watasamuh. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala fi hadithi al-Qudusi, Allah jalla fi ula anasema katika hadithi al-Qudusi, yakiwa ni maneno yake yeye mwenyewe anazungumza, anasema kullu amali ibn adama lahu, matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye mwenyewe, illa sawm, isipokuwa tendo la funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo funga ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji wa funga hiyo. Yaqulu Abul Atahiya, anasema mshairi mmoja anaitwa Abul Atahiya, akieleza nini maana ya funga. Uelewa unapoambiwa funga, mpaka Allah tabaraka wa taala malipo yake ameyaweka katika dhati ya nafsi yake. Tunatambua sisi wanadamu matendo yetu yote Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, matendo yetu yote yanaandikwa na malaika wawili ambaye ni Raqib na Atid. Lakini matendo haya matatu malaika hawa hawahusiki, isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua anamlipa vipi mja huyu aliyeshikamana moja na matendo haya. Allah tabaraka wa taala anasema matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye isipokuwa tendo la funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika hiyo funga ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji wa funga hiyo. Hakuna anayetambua malipo ya funga isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala pekee. Na ndio maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, lakini hali ya kutarajia malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwanza kabisa Allah anampa ofa mtu huyu ya kumsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Ibadallah, huo ni uzito wa funga. Anasema mshairi mmoja maarufu anaitwa Abul Atahiya, anasema saumu aljawarih khairun min as-siyami al-fami, kufunga kwa kutumia viungo vya mwanadamu, funga ambayo inafungwa na mwanadamu kwa kutumia viungo vyake na kwa vitendo, khairun min as-siyami alfami, ni bora kuliko funga ya mdomo, kufunga tu kwa kutokula chochote. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ni hivi, wengi katika watu aftaratuhu al-atham, kathirun min as-saimina aftaratuhu al-atham, kwa sababu wengi katika watu waliofunga yamewafungulisha madhambi ambayo wanayatenda wakidhania kwamba wao wamefunga. Ibadallah, funga ni jambo zito, ni jambo kubwa mno. Unapofunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi tambua matendo yako wewe, malipo yako wewe, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Lakini hiyo hiyo funga ndiyo anayosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imetoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ikapokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil jannati babun, tambueni enyi wanadamu, hakika ya peponi kuna mlango, mlango ambayo yuqalu lahu ar-Rayyan, unaitwa mlango huo ar-Rayyan, yadkhuluhu as-saimuna yawma al-qiyama, yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyama, au kama qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mlango huo katika pepo ya Allah tabaraka wa taala unaitwa Rayyan, lakini haingii yeyote katika mlango huo isipokuwa yule ambaye ameshikamana na funga kikweli kweli. Kwa sababu gani Allah tabaraka wa taala ameamua kumlipa mwanadamu ambaye anashikamana na funga kikweli kweli? Anasema li'annahu yadaa ta'amahu wa sharabahu min ajli, kwa sababu ya mwanadamu huyu anajiweka mbali yeye, anaacha chakula chake na kinywaji chake kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yangu mimi Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu huyu anapata dhiki ya kiu, anaacha vyakula vyake mbalimbali. Mtu ana chakula chake kizuri amekiandaa, lakini anakiacha kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sababu. Na katika matendo ambayo yameandaliwa nafasi maalum katika pepo ya Allah tabaraka wa taala Na kuna mlango maalum wa kupita watu maalum ambao wameshikamana na jambo la funga. Ibadallah, jambo la funga ni jambo kubwa sana. Tushikamane na jambo la funga, na wala hata siku moja usije ukasema mimi nafunga kwa ajili ya fulani, kwa nini nasema mimi tusifungi? Ngoja nifunge niangalie watanisema vipi. Ibadallah, utakuwa unashinda na njaa, utakuwa unajiharibia ibada yako na unatoka katika ile ofa ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa wewe. Lakini jambo la pili, as-sabru, ni jambo la subra. Tendo la pili miongoni mwa matendo ambayo la ya'lamu ajruha wa hisabuha illa Allah, hakuna anayetambua malipo yake na ujira wake na hesabu yake isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ala wa huwa as-sabr, nayo ni subra, ni kusubiri. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa taala fi surati Shura, anasema Allah tabaraka wa taala katika surati Shura, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na yeyote ambaye atakayesubiri katika majaribu ambayo Allah tabaraka wa taala, lakini si kusubiri tu, wa ghafara, na akasamehe yale ambayo amekosewa na watu, inna dhalika la min azmi al-umur. Allah tabaraka wa taala anasema jambo la kusubiri na kusamehe, hakika hilo ni katika yale mambo ya maazimio makubwa ambayo hawezi kuyafanya hayo isipokuwa ni mtu ambaye imtalaa qalbuhu iman, moyo wake umejawa na imani kweli kweli. Ibadallah, anasema Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Imamu Ibn Taymiyyah anasema as-sabru nisfu al-iman, jambo la kusubiri, kufanya kwako wewe subra, tambua kwamba ile ulichokifanya ni nusu ya imani yako. Yakini walyaqinu al-imanu kullu, lakini kuwa na yaqini na kile ulichokifanya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mlipaji wa subira hii iliyoifanya. Al-imanu kullu, ile inadhihirika kwamba wewe una imani kamili iliyokamilika. Ibadallah, as-sabru, kusubiri. Bwana mmoja anasema, akatolea mfano wa subra akasema, fasabru mithlu ismuhu murrun madhaqatuhu walakin awaqibuhu ahla min al-asal. Subra ni mfano wa jina lake, murrun madhaqatuhu, ni chungu sana ladha yake. Ukisubiri unapata uchungu, maana yake unasubiri kutokamana na maudhi ambayo yamekukuta wewe, lakini ajabu yake awaqibuhu ahla min al-asal, lakini mwisho wake ni tamu kuliko asali unaoitambua wewe. Hakadha, na hivyo ndivyo vilivyo. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anatambua uchungu na uzito wa mwanadamu katika subra, katika yale majaribu anayompata, na ndio maana akaahidi kumlipa yeye Allah tabaraka wa taala anavyojua yeye. Anasema Allah tabaraka wa taala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah tabaraka wa taala anawalipa wale wanaosubiri kwa ajili yake ujira wao pasipo ya hesabu maalum. Hakuna anatambua mtu anayesubiri kwamba analipwa kiasi gani, lakini kama tunavyotambua alhasanatu bi'ashri amthaliha, mtu anapofanya jema moja kulipwa 10 mfano wake, lakini siyo subra na wala si so. Ibadallah, yaqulu al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema Imamu Shafi'i Allah amrehemu, anasema isbir ala murri aljafa min ilmi. Alitoa mfano katika suala zima la upande wa ilmu. Jambo la kutafuta ilmu kwa asilimia kubwa ni jambo ambalo linahitajia subra ya hali ya juu. Ni jambo ambalo linahitajia uvumilivu wa hali ya juu, na si kutafuta ilmu tu, hata katika maisha, hata katika kusimamia dini ya Allah tabaraka wa taala, ni katika mambo ambayo yanahitajia subra ya hali ya juu. Anasema Imamu Shafi'i, isbir ala murri aljafa min ilmi, subiri Katika uchungu ambao unaupata katika ile njia ambayo unatafuta ilmu, subiri katika maudhi yake na uchungu ambao na shida ambazo unazipata katika kutafuta ilmu. Fa inna rasuba alilmi fi nafarati, hakika kudumu kwa elimu kunatokamana na changamoto ambazo unazipata wewe. Na hivyo hivyo katika maisha, hakika kufaulu kwa maisha yako wewe mwanadamu kunatokamana na yale majaribu ambayo umejaribiwa wewe na ukayafaulu ukayavumilia. Hakuna linalokuja kwa haraka pasipo na subra. Murrun madhaqatuhu, subira sifa yake ndiyo hiyo, mwanzo wake unakuwa ni mgumu na ni mchungu, walakin awaqibuhu ahla min al-asal, lakini mwisho wake unakuwa ni mtamu kuliko asali. Hivyo hivyo Imamu Shafi'i anasema fa inna rasuba alilmi fi nafarati, hakika kule kudumu kwa elimu, kudumu mtu na kitu alichokuwa nacho kunatokamana na kuvumilia zile changamoto alizozipata. Ibadallah, watukufu Islam, as-sabru ala al-adha fihi, tusubiri katika maudhi ambayo tunayapata sisi. Ukiwa wewe ni dai, subiri katika maudhi ambayo unakutana nayo, kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutana na maudhi mengi kuliko hayo uliyokutana nayo wewe. Kusongesha Uislamu mbele unataka subra ya hali ya juu. Unakutana na kila aina ya mtu, anakujibu anavyotaka yeye. Fakun sabira, kuwa na subra, kwa sababu malipo yako ya kusubiri anayajua yeye Allah tabaraka wa taala. Anaendelea Imamu Shafi'i anasema, waman lam yadhuq murra taallumi sa'atan, na yule ambaye hatoweza kuonja uchungu na uvumilivu wa kutafuta elimu walau kwa lisali moja. Mtu anashindwa kuvumilia walau kwa lisali moja, anasema tajarraa dhulla aljahli tula hayati. Mtu huyu kwa kushindwa kuvumilia walau kwa lisali moja katika yale ambayo yanampelekea yeye kuingia katika ile ahadi ya Allah tabaraka wa taala, au katika lile ya jambo ambalo akilifanya yeye litampa manufaa mbele, akashindwa kusubiri katika suala zima la ilmu walau kwa lisali moja. Imamu Shafi'i anasema tajarraa dhulla aljahli tula hayati, basi mtu huyu ataingia yeye katika unyonge wa ujinga maisha yake yote. Mtu huyu atabaki katika ujinga na unyonge aliyokuwa nao, kila atakalolisikia yeye akiambiwa hivi, yalla anafata, si hajui, ameshindwa kusubiri katika kutafuta ilmu. Na vile vile katika maisha yako wewe inapaswa uwe na subra. Tuna mihangaiko, si tunafanya mabiashara mbalimbali, tunafanya kadha na kadha, lakini unaweza ukakuta unafanyiwa vitimbi katika biashara yako, mara unafukuziwa wateja, unatuhumiwa kadha na kadha. Katika Uislamu umepewa nafasi fulani ya kusimamia mambo fulani kwa ajili ya Uislamu, lakini kuna wengine hawapendi. Unaweza ukaitwa mla sadaka wewe, unakula mali za waumini wewe, kwa nini sisi tunatoa alafu mambo yako hivi? Unaweza ukatuhumiwa kwa mambo kibao. Isbiri, subiri, fa inna sabruka, hakika ya subira yako la min azmi al-umur, ni katika azma, mambo makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala atakulipa wewe. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullahu taala, Imamu Shafi'i anatuambia tena katika maneno yake, ewe Muislamu, da'il ayyama, acha masiku yaende, tafalu ma tashau, yaache masiku yafanye kile yanachokitaka. Wewe umefanyiwa hivi, subiri, ili mradi unajijua wewe uko kwenye haki, subiri mpaka nusra ya Allah tabaraka wa taala itakapokujia. Da'il ayyama taf'alu ma tashau, acha masiku, acha watu wafanye wanaoyataka dhidi yako. Watib nafsan idha hukima alqada. Lakini pia jambo la pili katika wasia wa Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema watib nafsan idha hukima alqada, lakini pia safisha nafsi yako pindipo pale panapohukumiwa wewe kutoa kadhia ya mtu fulani, mhukumu mtu fulani, Amekukera katika jambo fulani, na unajikuta wewe una uwezo wa kumhukumu, una haki, lakini Imamu Shafii anakwambia katika hali kama hiyo, safisha nafsi yako. Katika hali unaoweza kufanya lolote, safisha nafsi yako. Ibadallah, maneno mengine ya Imamu Shafi'i anasema, man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun, mwanadamu yeyote ambaye anaishi lakini anadhania kwamba yeye huwa anasalimika na maneno ya watu, anasema mwanadamu huyu atakuwa ni mjinga, ni majnunun, ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Imamu Shafi'i anasema fannasu qalu anillah thalithu thalath, hao watu ndio waliosema dhidi ya Allah kwamba Allah wako watatu. Waqalu an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sahirun wa majnun, na hao wanadamu ndio waliosema dhidi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume ni mjinga, ni mchawi, ni majnun. Fama dhannuka biman huwa dunahuma, wewe dhana yako ikoje kwa yule ambaye asiyekuwa Allah na mtume wake? Wanadamu wamemsema Allah na mtume wake, sembuse wewe. Wanadamu ndivyo walivyo. Shikamana na subra. Fama dhannuka biman huwa dunahuma, dhana yako ikoje? Wewe unaona ni vipi kwa wale ambao wasiokuwa Allah na mtume wake, watasalimika? Fakalamu nnasi mithlu sukhur. Imamu Shafi'i anasema maneno ya watu ni mfano wa gunia la miba ambalo mtu amelibeba katika mgongo wake. Imma an tahmilaha ala dhahrika fayankasir, ima lile gunia uliweke mgongoni, ile miba ikatike kukatikia mgongoni, ndiyo maneno ya watu. Au tabni bihi burjan tahta aqdami fatalu wa tantasir, au uyachukulie maneno ya watu ujenge mfano wa mnara, alafu upande utembelee juu ya mnara unusurike kuto kukanyaga ile miba. Maana yake nini? Subiri katika maneno ambayo ya watu yanasemwa, kuwa na subra. Kila jambo litakalosema wewe umelichukulia juu, huwezi kuishi katika dunia hii. Mtume ameitwa mchawi, ameitwa majnun. Allah amesingiziwa kwamba Allah wako watatu, inna Allaha thalithu thalatha, fama dhannuka biman huwa dunahuma. Wewe ni nani kinyume na Allah tabaraka wa taala na mtume wake? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani alazim wa kalamuhu siyahun fala yahtaju an yaqula lahu judjud man shabbahahu aw 'attalahu lam narjud amma jaa fil Qur'ani min qablina wama jaa fi sunnati lam narshud. Amma an taqula fil Qur'ani al-karim bira'yika fa innaka lam tarshud fa inna Sulaymana tafaqqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud. Amma ba'd, watukufu Islam, tukiwa na hutuba yetu ya pili, ukiwa ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia mambo matatu, tutamalizia na jambo la mwisho ambalo Allah tabaraka wa taala amelisema katika Qur'an, ala wa hiya at-tasamuh wal-'afw wal-kadhimin al-ghayz. Anasema Allah tabaraka wa taala, wal-kadhimin al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anawasifu wale ambao ni wenye kuzuia hasira zao pale mtu anapoweza kufanya jambo lakini anazuia hasira yake, amekerwa lakini anazuia hasira yake, wala afina 'anil nas, lakini anawasamehe watu kwa yale waliyowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anamalizia anasema siku zote Allah tabaraka wa taala anawapenda wale wanaotenda wema. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, man kadhama ghaidhan, yoyote atakayezuia hasira yake, wa huwa qadirun ala an yanfidhahu, lakini anaweza kulipa kwa kile alichotendewa, lakini akazuia hasira yake, hakutaka kufanya chochote, malipo yake bwana mtume anasema daahu Allahu ala ruusi alkhalaiq, mtu huyo siku ya kiyama Allah atamuita mbele ya viumbe wote, hatta yukhayyiruhu min alhuri alaini ma yasha. Mtu huyu ataitwa mbele ya watu Wataletwa wanawake wazuri wa peponi ambao ni mahuri al-ain. Ataambiwa kwa kila ulichokifanya malipo yako ni haya. Anaambiwa chagua wanawake unaowataka wewe. Hadithi imepokelewa na Imamu Daud na Tirmidhi. Ibadallah, hili ni jambo la kuzuia hasira. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine anasema, laisa shadidu bisura, si mwenye nguvu yule ambaye akichokozwa tu karusha, akiambiwa hivi kajibu. La, huyo hana nguvu. Walakinna ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, au kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule mtu ambaye ni mwenye nguvu ni yule ambaye anaizuia na kuimiliki nafsi yake wakati ambao anaweza, amekasirika na anaweza kufanya jambo. Huyu ndiyo mtu mwenye nguvu. Ibadallah, yaqulu wahid min ash-shu'ara al-jadid, mmoja katika washairi wapya wanasema, walaysa al-karimu idha ma samaha iqtadara walakinna al-karimu bil'afwi yaqtadiru. Si yule mkarimu ambaye anasamehe tu kisa mwezi, kachokozwa hawezi kurudisha, najua jamaa mimi simudu, basi ngoja nisamehe, alafu kamuita mkarimu. Huyo sio mkarimu, amesamehe kwa sababu hawezi. Walakinna alkarimu bilafwi yaqtadiru, lakini yule mtu mkarimu mwenye sifa ya ukarimu ni yule ambaye amechokozwa, ana uwezo wa kulipiza, lakini yafu, anasamehe. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yeyote ambaye atakayesamehe ndugu yake, na si kusamehe tu, wa aslaha, kisha akasuluhisha yale mahusiano yeye mwenyewe aliyokosewa. Mtu kakukosea, amekukosea, lakini ukamsamehe, lakini badala ya hapo ukaona naweza kaa nimemsamehe, tukatusalimiane, ukasuluhisha, ukafuta, ukasafisha moyo wako, ukajirudi kama mwanzo, ukawa sawa na yule mwenzio. Fa ajruhu ala Allah. Allah tabaraka anasema mtu mfano wa huyu aliyefanya tendo kama hili, basi hana malipo isipokuwa malipo yake atayakuta kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, anasema Imamu Hasan al-Basri rahimahullahu taala. Hasan al-Basri anasema ma kadhma abdun ghaidhatan illa mtalaa qalbuhu iman, hajapatapo mja kuzuia hasira yake hali ambayo anaweza kulipa, illa mtalaa qalbuhu iman, isipokuwa mtu huyu kwa asilimia kubwa moyo wake umejawa na imani. Akafikiria maneno ya Allah tabaraka wa taala, akafikiria maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaidhibiti nafsi yake, akajirudi nyuma. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe na akafuta akasuluhisha yale yaliyoko katika nafsi yake, basi mtu huyu malipo yake yako kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, walaysa alhalimu man kazama alghaidha marratan. Ibadallah, si yule mpole, si mtu ambaye ni rahim. Alhalim man kadhama alghaidha marratan. Usijione wewe ni mpole ukajiona mimi ni mkarimu ukajiona vipi. Man kadhama alghaidha marratan, ukiwa wewe una uwezo wa kuzuia hasira yako mara moja, yaani ukichokozwa hapa, hapa mimi naweza kujizuia, lakini mwingine akibipu tu nampigia. Laisa alhalimu man kadhama alghaiza marratan, wewe kuzuia hasira yako mara moja, usijikute umeingia katika sifa ya upole na ukarimu, hapo bado. Walakinna alhalimu man sarat alahqadu tunsa, lakini mtu mpole ili ujikute wewe ni mkarimu, wewe ni mpole, mpaka ifikie zile chuki ambazo ziko moyoni mwako dhidi ya wanadamu wenzio waliokukosea, zote umezisahau katika nafsi yako.
Ndio utaingia katika sifa ya upole na ukarimu, na utaingia katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah walkadhimina alghayz walafina anan nas. Ndio utaingia katika maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, alafu watasamuh, tusameheane ndugu Waislamu, kwani jambo la kusamehe si jambo dogo, ni jambo ambalo malipo yake yeye Allah ameyaweka dhidi ya nafsi yake, yeye mwenyewe kutoka dhati ya nafsi yake, kwamba mimi ndiye nitakayemlipa mtu aliyeshikamana katika jambo la kuzuia hasira yake na kusamehe na kusuluhisha yale yaliyokosewa baina ya watu. Ni jambo kubwa, jambo la kusamehe wewe linakupa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wanadamu ndivyo walivyo, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Wanadamu wote ni wenye kukosea. Mwanadamu siku zote ameumbiwa makosa, lakini akasema bora ya mwanadamu ni yule ambaye at-tawwabun, anapotambua kosa kwamba amekosea, basi hurejea moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala akatubia. Ibadallah, tumombe Allah tabaraka wa taala atukubalie matendo yetu tunayoyafanya. Tumombe Allah tabaraka wa taala atuweke sisi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaoyafanyia kazi matendo haya na watakaoyafanyia kazi matendo haya, lakini pia pamoja na kuyafanyia kazi tuwe ni miongoni mwa wale ambao wataingia katika ahadi ya Allah tabaraka wa taala kuwa watalipwa malipo yao pasipo na hesabu. Ibadallah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.